Yes, mambo vipi mwanamichezo? Nusu fainali ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate ambapo dakika 90 zilitoshana nguvu za kwa kufungana bao 1-1, lakini kwa mikwaju ya penati Simba wakashinda kwa mikwaju 3-2. Wengi waliamini Singida ameonewa na Simba amebebwa, na ndicho ambacho kipo kwa mashabiki wengi, hasa mahasimu wa Simba Sports Club. Sasa Jemedari Said bin Kazumari Mtipa anafafanua zile extra time dakika 6 za nyongeza imekuwa vipi mpaka Simba akapata bao dakika 98 baada ya kuwa zile sita zimemalizika. Jemedari ametoa maoni yake kwa kusema kuwa maoni yangu kuhusiana na muda, dakika zimeongezwa baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika. Addition or added time. Maoni yamejikita kwenye ukweli na uhalisia wa jambo lenyewe kwa wale ambao hawana uelewa kuhusiana na muda au dakika za nyongeza. Mpira ni mchezo wa makosa. Kagere kukosa penati na kuzani kwamba amefanya makusudi ni kumkosea heshima mchezaji. Ukweli ni kwamba Kagere amewahi kuwa mchezaji wa Simba, haina maana yoyote na uhusiano wa Kagere kukosa penati ya jana ambayo iliipa Simba ushindi wa goli 3-2 baada ya sare ya 1-1 kwa dakika 90. Ni bahati mbaya sana, coincidence, kwamba imetokea hivyo, ila kwa utamaduni wa mpira wetu kinachoendelea ni kitu cha kawaida na tumekiruhusu. Jaribu kufikiria kwamba kama ingekuwa ni mechi ya Simba na Yanga, Simba alibeba ubingwa wa Afrika Mashariki mwaka 1992 pale pale Amani kwa matuta wakiwafunga Yanga. Penalti ya mwisho Yanga Afrika ilipigwa na David Mwakalebela na meneja na Mwameja akadaka, mpaka leo watu hawajamsamehe Mwakalebela. Chibe Hamidu Chibundu akiwa Young Africa naye aliwahi kukosa penati katika penati 5, Mwameja tena akadaka. Simba akaja kuibuka mabingwa wa FA Cup kama sijakosea. Mpaka leo wapo ambao hawajamsamehe Chibu Chibundi. Naamini Kagere hakuwa na nia ya kukosa, ila kuwapa nafasi Simba ni sehemu ya kukosa, ni sehemu ya makosa kama yale ya Gadiel Michael ambaye alicheza Simba na yale yale ya Kennedy Juma ambaye alicheza Singida. Hawakufanya hivyo kulipa fadhila kokote, ni makosa tu. Soka ni mchezo wa makosa. NB walipofungwa Yanga 3-1 na APR, waliolalamika zaidi ni Simba. Jana wamefungwa Singida, wanaolalamika zaidi ni Yanga. Sijui uhusiano uliopo kati ya hizi timu mbili ni vipi. Muda ambao uliongezwa ulikuwa ni sahihi, kwa maana Singida walikuwa wanajipoteza na kujidondosha baada ya zile dakika 6 za nyongeza. Licha ya kuwa mwamuzi alikuwa makini zaidi kuhakikisha kwamba ni lazima wazingatie mpaka dakika zitakapoisha, na ni lazima zile dakika 6 za nyongeza zichezwe kwa muda sahihi. Zile ndo dakika ambazo ukipoteza refa lazima atafidia tu ili kuipa balance zile dakika 6. Bora upoteze kwenye dakika 90 zitakapoongezwa zile za nyongeza, huwa hakuna dakika inayopotea hata moja. Refari ni lazima huwa anafidia kwa muda ambao mtaupoteza. Na ndio maana ukiangalia kuna muda Kevin Kijiri alijiangusha chini, lakini wenzake wakamwambia simama tumalizie shughuli, na ndipo hapo Simba walipopata bao, kwa maana concentration ya wachezaji wa Simba ilikuwa juu zaidi, lakini wakati wa dakika za jioni walinzi wa Singida walipaswa kuweka concentration kubwa zaidi, kwa maana zile ndizo dakika ambazo huwa yanatokea magoli ambayo yanaumiza zaidi, magoli ambayo huwa yanaondoa akili za wachezaji. Kama Singida wangetuliza akili na kuwa na concentration zaidi baada ya zile dakika 6 za nyongeza, basi wangeweza kuzuia vyema na kulinda bao lao. Hawakushindwa kuingiza mabeki wote ili kuweza kuzuia kama ambavyo Simba waliwahi kufanya dhidi ya Wydad katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo muda ambao uliongezwa ni muda halali, na refa kuruhusu mpira uchezwe hadi dakika 98 alikuwa sahihi, kwa sababu Singida walijidondosha kwenye zile dakika 6 za nyongeza. Baada ya hapo ndipo Simba akapata bao, mwisho wa siku wakaondosha kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo Simba kwenda fainali wameshinda kihalali, kwa maana kama Singida wangekuwa hivyo basi wangeweza kucheza mpira ambao hauna haja ya kujidondosha na kupoteza muda. Ni kitu ambacho tumekizoea kwenye soka letu. Simba ambao wanalalamika kwa sana ni mashabiki wa Yanga, na wale ambao wanalalamika ni kwa sababu hawakutamani kuiona Simba ikisonga mbele, walitamani kuiona na yenyewe ikipanda boti na kurejea Tanzania, kama ambavyo Azam, Yanga na Singida wote wanarudi, wanaiacha Singida Simba ambayo ilikuwa ya mwisho kutoka Tanzania kwenda visiwani Zanzibar na kwenda kucheza fainali dhidi ya Mlandege. Ni maoni ya Bin Kazumari Mtipa akitoa kuhusu uchambuzi ambao ameufanya baada ya mchezo wa Singida kumalizika na Simba kwa mikwaju ya penalti, wekundu wa Msimbazi wakishinda kwa mikwaju 3-2, huku Singida dakika 90 zikiwatosha kutoa sare ya bao 1-1 wakiwa wameumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa. Lakini pia anasema kama Babacar Sarr atapewa muda zaidi anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini kama tukianza kumhukumu Kwa mechi mbili hizi alizocheza, basi Simba watakuwa wamepigwa na kitu kizito. Jana kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza alipoteza kabisa confidence, alikuwa hatafuti space kwa maana ya positioning, akae wapi apokee wapi mpira, alikuwa na lan nyuma ya migongo ya kina Deus Kaseke, watu ambao mpaka Kennedy Juma anakwenda kupoteza mpira, anampasia Marouf Tchakei, anainasa pasi na kumwekea Elvis Rupia, anaweka mpira kambani. Ni kwa maana Mwamba Babacar Sarr alikuwa anajificha nyuma ya migongo ya wachezaji wa Singida, ndio iliwapa Simba ugumu sana, licha kuwa pia haikuwa siku nzuri kazini kwa Sadio Kanouté. Alikuwa anapoteza mipira mingi sana, licha ya kuwa kocha baadaye alimbadilisha namba, lakini bado hali haikuwa nzuri sana kwa Sadio Kanouté. Simba fainali, Mlandege fainali, Simba robo, Young Africa robo fainali, Singida nusu fainali, Azam robo fainali. Ni mashindano ya Mapinduzi Cup 2024. Je, Simba watarejea Tanzania na shilingi milioni 100 kama ambayo ndiyo zawadi ya mashindano haya kwa msimu huu?